Mheshimiwa Felix Kavejuru Eliadori atafuatiwa na Mheshimiwa Juma. Mheshimiwa Miza Simon Mjika ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa kunipa fursa hii na mimi kuchangia kwenye hoja ya maliasili na utalii. Awali ya yote nichukue nafasi ya pekee kumpongeza Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa mhifadhi namba 1 na mtangazaji wa vivutio vya utalii namba 1. Pili, nimpongeze Makamu wa Rais Dr. Philip Isdori Mpango kwa juhudi kubwa na kazi kubwa anayoifanya ya kuhifadhi mazingira hapa nchini. Lakini kipekee nishuke kwa Mheshimiwa Waziri nimpongeze rafiki yangu Mchengerwa Mtu Kazi pamoja na dada Mary Masanja, naibu waziri, katibu mkuu Dr. Hassan Abbas Saidi, naibu katibu mkuu Anderson kwa kazi kubwa wanayoifanya. Hoja walioiandaa ambayo sasa tunaijadili, kuna mikakati mikubwa sana. Katika mchango wangu nitachangia mambo mawili tu. Moja ni maombi kwenye sehemu mbili ambazo zina migogoro kule mkoani Kigoma. Mgogoro wa kwanza lipo eneo ambalo linaitwa Kagerankanda, iko Kasulu. Eneo hilo ni eneo tegemeo kwa kilimo la uzalishaji mahindi na maharage kwa wilaya karibu tatu, Kasulu, Buhigwe na Kigoma Kaskazini. Upo mgogoro ambao umedumu kwa muda mrefu kati ya TFS na wakulima. Mgogoro huu, chanzo cha mgogoro huu ni TFS. Mvua zinapoanza kunyesha, wakulima huruhusiwa kwa sababu hawajui mipaka na mipaka haijajulikana. TFS wanawaacha wanalima, wanapalilia, wanaweka mbolea. Ikifika wakati wa kuvuna, kiangazi kama hiki, wanawazuia kuvuna mazao yao, au wakienda kwa kujificha wanawanyang'anya mazao yao. Hiyo ni dhuluma. Ninakuomba Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Mchengerwa Mtukazi, ushuke pale ndani ya wilaya ya Kasulu uwasikilize wakulima, utatue mgogoro huo na mipaka iwekwe. Mgogoro wa pili ni wa kijiji cha Karirani, kiko katika wilaya ya Uvinza, kinapakana na hifadhi ya milima ya Mahale. Kijiji hiki kilisajiliwa mwaka 1995 na kina barua ya usajili ya tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 1995 na kina usajili wa namba 244. Kuna taharuki kubwa sasa hivi katika kijiji kile. Tarehe 13 mwezi wa 3 mliwapelekea barua kuwaonyesha katika vitongoji vinne, kati ya vitongoji vya vinne katika kijiji cha Karirani, vitongoji viwili mnasema viko kwenye sehemu ya hifadhi. Vitongoji hivyo ni Mahasa na Kabukuyungu. Vitongoji hivi vina kaya 479 zenye idadi ya watu 1721. Kuna taharuki kubwa. Hawa ni Watanzania wamekaa pale zaidi ya miaka 28. Eneo hilo ambalo mnarudisha kwenye hifadhi ya milima Mahale ina shule ya msingi, ina makanisa 6, ina misikiti miwili na taasisi zingine za kiserikali. Wana nyumba za kudumu. Mmepeleka barua mwezi wa 3 tarehe 30, mnatuma kamati ya ulinzi na usalama kuwajazisha fomu waondoke bila kuongea nao. Hiyo si halali. Hiyo si halali, haikubaliki, haiwezekani. Hifadhi yoyote ile, conservation is for human development, ni kwa ajili ya maendeleo ya watu. Ni lazima mshuke, muwashirikishe wananchi. Hatukatai, tunajua mnayo program Ya kuhakikisha kwamba zile shorobo ambazo zilijengwa sasa ziwe wazi, lakini muende kwa utaratibu wa kiutu. Tunataka fedha, lakini hatutaki migogoro. Hatutaki kuona kila mwaka kwenye taarifa au kwenye ripoti kwamba askari wangapi wameuawa au wananchi wangapi wameuawa. Hatutaki fedha tutakazozipata kutoka kwenye wizara hii zingine ziwe zimeambatana na damu ya watu. Itakuwa ni dhuluma, hatuwezi kubarikiwa kama taifa na hatuwezi kupata baraka. Mheshimiwa Spika, ninakuomba sana ushuke pale Kalilani uwasikilize wananchi wako, ni Watanzania, uwasikilize, muyaweke mambo sawa. Sehemu ya pili ni ya ushauri. Nimesoma bajeti yako ukurasa ule wa 27, kuna biashara ya hewa ya ukaa, na mimi ninaenda kuungana na Mheshimiwa Ruben kwamba makusanyo tunayo yanayokusanywa na wizara yako bado ni madogo. Sasa hivi kuna biashara ya hewa ya ukaa na nimeona mmeingia mkataba na kampuni mbili. Ipo kampuni hii moja ya Singapore ambayo inaonekana tayari mmekwisha ingia mkataba na mmelipwa bilioni 8.4. Je, mmeshindanisha? Na bado mmeingia tayari kwenye mkataba na Falme za Kiarabu. Kuna kampuni hapo inaitwa Carbon Corp. Je, mmeshindanisha? Katika nchi hii kwenye maliasili, kwenye misitu, tunayo misitu ambayo ni natural forest zaidi ya 452, 452. Na tunayo misitu ambayo iko chini ya halmashauri ambayo inamilikiwa na halmashauri 46. Lakini inatia aibu mpaka sasa hivi katika nchi nyingi wenzetu majirani wa Kenya wanavuna fedha nyingi kutokana na fedha na biashara hii ya ukaa. Sisi bado tuna misitu hii miwili. Je, mmekwisha fanya tathmini? Na biashara hii ya hewa ya ukaa imezungumzwa kwenye Wizara ya Mazingira na nyewe mmeizungumza. Je, fedha ambayo sasa mmepanga au kwenye mkataba huu ni wizara ipi itakayohusika na makusanyo hayo? Ninaomba utakapokuja kufinalize mtuelekeze ni wizara gani hasa itakayohusika, kwa sababu Wizara ya Mazingira ndiyo imetoa mwongozo namna gani hiyo biashara inaweza kufanyika, lakini tunaona tayari kwenye mikataba tayari iko ndani ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Na tunaomba hawa TFS ambao wanatumia nguvu kubwa na hawa askari wanyamapori ambao wanatumia nguvu kubwa ya kuonea wananchi, waumize kichwa sasa hivi. Waumize kichwa sasa hivi, wasaidie namna ya kuwashirikisha wananchi, kwa sababu wananchi ndio wahifadhi namba moja. Hakuna usalama wa bila kuwashirikisha wananchi.
Taarifa Mheshimiwa, taarifa.
Hawa ndio wahifadhi namba moja.
Taarifa.
Baada ya hayo, mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja na ninakuombea sana kwenye lile jambo lako ambalo umeomba.
Asante sana.
Tunakuombea ushindi wako utakuwa ni heshima kwetu, uthubutu wako ni heshima kwetu, na Mungu akutangulie na akubariki sana. Asante.
Haya, asante sana.